Naitwa Mwanaidi Shabani, niko Saateni Pinda Mgongo, ni mfanyabiashara wa mamalishe. Juzi Jumatatu walikuja bwana afya wakatutembelea pale. Kosa nilokuwa nalo mimi, nimeweka ugali kwenye mfuko wa plastiki wa lambo. Nimepika ugali nikatia kwenye ndoo, nikatia kwenye mfuko wa lambo wa plastiki. Kwa hiyo ndio nimekamatwa kwa ajili ya kosa hilo, nimefanya makosa. Kwa hiyo nimekuja hapa, niliandikiwa barua ya wito, ndio nimekuja kutekeleza wito. Na sitorudia tena. Hata kufika hapa nikaambiwa nitoe faini shilingi 50,000. Na kama sina, nimeambiwa nifungiwe biashara yangu. Siko tayari kufungiwa biashara, nilikuwa naomba wanipe muda niweze kujirekebisha kutafuta hiyo pesa ya kuleta ya faini. Faini yenyewe sina hapa nilipo. Na ile biashara ndio inasaidia kulipa kodi ya nyumba, kuhusu kula. Na kilo zile pia kilo 2 tu. Kilo 2 yani haitoshi chochote, hata kodi nyumba haitoshi hiyo kilo 2. Sasa hivi biashara imekuwa ni ngumu sana. Sasa tulikuwa tunafanya biashara toka darajani walipobomolewa akaja pale. Sisi tuna biashara tuko nyuma kule hatuuzi. Kilo 2 yenyewe haishi ya chakula. Sasa leo naomba nitoe shilingi 50,000, nitapata wapi? Wakati kilo yenyewe 2 yenyewe haishi. Umeelewa? Nitafanya nini? Nitakula wapi? Nikamwambia unifungie biashara nisifanye biashara, nitakula wapi? Sina mume, sina kazi ya maana, ndio nategemea ndio ile bali kitega uchumi ndio kile ninachotegemea. Sasa nikifungiwa nitaishije? Nitakula wapi? Yaani sina chochote. Nilikuwa naomba tu mnisaidie niweze kufanya nini? Kujiendeleza, nikae pale kama niyo faili nitafute ili niweze kulipa. Afya na nimejisajili, lakini tatizo ni kwamba ni ule mfuko wa lambo tu ndio umeniponza kufungia mule kwenye ndoo, nikatia kwenye mfuko wa lambo chakula. Ule ugali plastiki ambao kwamba ina athari baadaye inaleta kansa. Hilo ndio kosa langu.
Unaambia nini sasa wafanya biashara wenzako?
Wafanya biashara nitaenda kuwafahamisha, jamani, mfuko wa lambo hautakiwi kama nilivyofanya mimi, nimefanya makosa na ndio maana tumefanya nini? Nimeitwa kule manispaa na kukamatwa faini shilingi 50,000. Ndio hilo tu. Na pia nitajirekebisha. Na angefika kule nitawaambia fanya biashara wenzangu kwamba niandikiwa barua ya wito, lakini sababu ni kuweka ugali kwenye plastiki. Nitakwenda kuwaeleza. Naomba mnisikilize kwa hilo jamani. Ndiyo, maana mkinifungia nitakuwa sina uwezo wa kula, sina uwezo, yaani sina chochote. Yaani kwa naomba tu mnisaidie kwa hilo.
Jina langu Pili Muhammad, nafanya biashara Pinda Mgongo. Kosa langu kuweka chakula kwenye plastiki, ndio kosa langu kubwa. Kwa hiyo nawaambia wafanyabiashara wenzangu wasiweke vyakula kwenye mfuko wa plastiki, na maradhi. Baada ya mtu akila siku mbili tatu, mara anapata maradhi ya kansa. Kwa hiyo ni hatari. Kwa hiyo nawaambia wafanyabiashara wenzangu wasiweke vyakula kwenye mfuko wa plastiki, wapime afya zao. Hili na wale walaji wetu pia waendelee kuwa na maisha mazuri.